Karibu tena katika video hii ya leo, na leo tutaangazia mambo mbalimbali au maboresho yaliyofanywa na watu wa WhatsApp. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba ni maujanja yaliyofanywa mwaka 2023 na kampuni la Meta wanaomiliki WhatsApp. WhatsApp ni mtandao wa kijamii unaomilikiwa na kampuni kutoka Marekani iitwayo Meta. Na kadri teknolojia inavyozidi kukua na tunavyojua kwamba kadri teknolojia inavyozidi kukua na mabadiliko hutokea katika hiki ama kitu kingine. Hivyo WhatsApp wamekuja na maboresho mbalimbali na wameongeza baadhi ya vitu katika version iliyokuwa ikiwepo, lakini sasa wamekuja na mambo mapya ambayo yapo 8 na tutaenda kuyaangalia yote katika video hii. Basi kabla tujaendelea, nipende tu kukusihi uweze kusubscribe katika chaneli yetu, na mpaka tunafikia mwisho, kama video hii utakuwa umeipenda basi usisahau kutupa like. Na basi tuanze, tusipoteze muda. Lakini kumbuka hii ni Eki TV, chaneli yako pendwa inayokuletea mambo ya teknolojia kwa lugha yako pendwa ya kinyumbani, yaani Kiswahili. Basi tuende kwenye WhatsApp yetu na tufungue, tuanze kuangalia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, au haya maboresho kuanzia jambo la kwanza mpaka jambo la mwisho. Basi tutabonyeza hapo, kisha tutakuja hapa. Hapa tumeshaingia WhatsApp kama unavyoona, unatakiwa ufungue WhatsApp yako, na ukiwa katika chat section hapa unatakiwa kubonyeza alama hizi tatu, hizi doti tatu, kisha utafungua palipoandikwa settings. Itakuleta kwenye settings za WhatsApp yako. Ukiwa hapa sasa, kuna jambo la kwanza la kufanya ambayo itakuwezesha wewe kutumia au kutuma video note kama tulivyozoea kutumaga voice note, yani jumbe fupi wa sauti kwa mtu unapokuwa na chat naye. Hivyo basi WhatsApp wameboresha pia, unaweza kutuma video note, yani ujumbe mfupi wa video kwa mtu ndani ya dakika moja kama vile mtu atumavyo voice note. Na ili kuwezesha hii, natakiwa uje chini hapo palipoandikwa settings. Baada ya kufungua settings za WhatsApp, utakuja hapa chats. Naomba nikuzungushie kabisa. Utakuja hapa chats, kisha utaifungua, utascroll mpaka palipoandikwa instant video messages. Hii hapa instant video messages. Ukishafika hapo ukakuta palipoandikwa instant video messages, unatakiwa kubonyeza hapa. Utaikuta ikiwa hivi, ikiwa haina alama ya kijani, yani ikiwa off. Basi wewe utakachotakiwa kukifanya ni kukiweka on. Tayari utakuwa umesharuhusu simu yako kuweza kutuma ujumbe fupi za video kama mtu atumavyo voice note. Jambo lingine ambalo WhatsApp wamelifanyia marekebisho au maboresho halikuwepo toka mwanzo, wameweza kuweka namna ya mtu kuedit picha ambayo labda amesha no, kuedit message ambayo ameituma, labda ameona ametuma, baada ya kuona ameona kimakosa, basi atakachokifanya unaweza kaedit kama vile mtu tunavyofanyaga kule Facebook, kwamba ukaedit SMS baada ya kuituma. Hivyo WhatsApp na wenyewe wameboresha, mtu unaweza kaedit message yako labda ulituma kimakosa, basi ukaiedit na sio kufuta kama ilivyokuwa mwanzo. Jambo la tatu ambayo watu wa Meta wamelizingatia ni kuweka faragha ya mazungumzo. Yaani unaweza ukaweka password kwa mtu uliyekuwa ukichat naye. Labda kwa mfano nitachagua labda na hapo Eki TV. Hiyo namba iliyoseviwa my Airtel kama unavyoona, ambao kwa juu hapo imeandikwa Eki TV. Kisha nataka saa chat zako mimi na huyu mtu ziwe private, zisionekane. Basi nitatakiwa kubonyeza kwenye picha yake hapo, profile picture, kisha nitabonyeza hapa. Nitakiwa kubonyeza hapo nilipopazungushia.
Ukishabonyeza itakuja kama unavyoona. Hizo zingine hazina maana. Utashuka mpaka hapa imeandikwa chat lock, utaparuhusu, kisha utakuwa umeweza kuweka password kwa mtu ambaye labda hutaki SMS zake zionekane kwenye sehemu ya chat, na mtu akifika tu kuzikuta moja kwa moja inakuwa ni labda changamoto. Basi ni rahisi kuweka password kwa mtu mmoja unayechat naye au hata watu 100, itategemea na namba utakazo ziselect, lakini pia unazificha kule zisionekane. Hilo ni jambo la nne ambalo watu wa WhatsApp wamelizingatia. Na kingine, unaweza kutumia email address. Badala ya kutumia namba ya simu, unaweza kujisajili kwa kutumia tu email yako. Labda line umesahau mbali na uko mbali na simu, au unatumia email kwenye laptop. Kwa hiyo kama uko mbali na line yako, unaweza kutumia email pia kusign in na kusign up kwenye account yako ya WhatsApp. Na kingine, mwanzoni tulizoea unapokuwa ukituma picha unatuma katika ubora mdogo na ilikuwa haionekani vizuri, lakini watu wa WhatsApp kwa sasa hivi wamekuja na maboresho na maendeleo baadhi, na wameboresha uwezo wa kutuma picha ambazo zina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo unaweza ukatuma picha yenye ubora wa hali ya juu, yani quality ya hali ya juu, lakini pia ukatuma video yenye ubora wa HD. Zipo chaguzi pale mbili, utakuta nimekuandikia SD pamoja na HD, na hii hutokea pale unapotaka kutuma picha. Katika video inayokuja nitaelekeza kipengele kimoja baada ya kingine, lakini kwa video hii nakupitisha tu ili uweze kuzitambua vitu ambavyo watu wa WhatsApp wameziongeza. Jambo la sita ambalo limeongezwa na watu wa WhatsApp ni mabadiliko ya sehemu ya status. Kama unavyoona hapo sasa hivi pamebadilika tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo wamefanya maboresho katika sehemu ya status na wameboresha. Na kingine ambacho ni cha saba nitakiunganisha na hichi cha sita ni WhatsApp channel. Najua WhatsApp channel labda huenda ni mara yako ya kwanza kulisikia, au labda umeshawahi kulisikia lakini hujui kazi yake. Basi usikose kufuatilia katika video inayokuja, nitakuelezea video maana ya WhatsApp channel na umuhimu wake ni nini na inafanyaje kazi. Kwa hiyo nikusihi tu uweze kusubscribe kwa kweli ili usikose haya masomo tunapokuwa tukiyaletea katika channel yako pendwa hii ya Eki TV. Jambo ambalo sasa ndio la msingi pia na ni la mwisho katika listi yetu ya leo ni uwezo wa kutumia accounts mbili kwenye WhatsApp moja au kutumia namba mbili za simu kwenye WhatsApp moja. Yaani huna haja ya kudownload WhatsApp mbili au labda FM WhatsApp na GB WhatsApp sijui nini, no. FM, yani WhatsApp yako ni moja hiyo. Kama ni WhatsApp ya kawaida ambayo ni WhatsApp Messenger, utakuwa na uwezo wa kuwa na kumiliki account mbili ndani ya WhatsApp moja. Na hii katika video inayokuja nitakuelekeza jinsi gani ya kufungua account mbili katika namba au katika WhatsApp moja kwa kutumia namba mbili tofauti, lakini WhatsApp ni moja. Basi nikushukuru kwa muda wako, lakini tu nikuombe uweze kusubscribe ili upate masomo haya tunapokuwa tukikuletea. Na kama utakuwa na swali, please tuandikie sehemu ya comment section hapo. Na video hii kama umeipenda, basi usisahau kutuachia like. Tukutane katika video inayokuja. Kwa heri kwa sasa.